Jelesetemaya.
Hallelujah.
Jeleseketemas. Litokosemerete. Retebo.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Oh, you are my God. Yosokoterebeshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takayamanda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Oripurabasataya mama.
mtuliza bahari.
Lutikitirimonde.
Inaelezea juu ya miguu inayoonekana. Kwa hiyo hata kwenye Biblia maandiko yatasema nyayo za miguu yake, hii ikimaanisha nyayo za haswa. Lakini anaposema ya kwamba wameniandikia maneno ya uchungu kuzunguka nyayo za miguu, hivi ni vitu vyote ambavyo haviko ama vifanyiki kwa jinsi ya mwili, lakini vina maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Vina maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Ni kama vile ambavyo Yesu alituonyesha ule mfano tu ya kwamba akachukua, akawaita wanafunzi wake, akaketi, akaondoka chakulani, akakaa na wanafunzi wake na akaanza kuwanawisha miguu. Lakini Petro alikataa kwa ajili ya kitendo kile cha kunawishwa miguu na Yesu. Na Petro akamwambia Yesu ya kwamba la, hutaweza wewe kunawisha miguu yangu, hutaweza kunitawadha miguu. Lakini Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha miguu, maana yake huna ushirika na mimi. Kwa hiyo kulikuwa kuna uhusiano ambao Yesu anauonyesha kwa Petro ya kwamba sio jambo la kimwili isipokuwa ni jambo la kiroho. Na hili jambo hili la kiroho ni jambo ambalo shughulikiwa nje, lakini linatengeneza kitu ambacho kinaitwa ushirika kati yako wewe Petro na mimi. Petro alipojua ya kwamba kile kitendo kilikuwa hakina maana kwenye ulimwengu mwili, lakini kilikuwa kina maana kubwa zaidi kwenye ulimwengu wa roho, akasema, naam Bwana, niko tayari. Na sio tu miguu, hata ikiwezekana na mwili mzima wote. Kwa nini? Kwa sababu alijua sasa ya kwamba sio swala la kuoshwa miguu, ya kwamba kuondolewa uchafu wa mwili, lakini ni swala ambalo liko kwenye ulimwengu wa roho ambalo linatengeneza ushirika. Lile neno ya kwamba linatengeneza ushirika, kwenye Zaburi utaona anasema ya kwamba miguu yangu imeshikamanishwa na njia zake. Miguu imeshikamanishwa na njia zake. Au kwenye kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 40 ule mstari wa pili pale mwishoni, utaona na pale anasema ya kwamba na miguu yangu imesimamishwa mwambani. Ameitoa miguu yangu kwenye udongo wa utelezi, ameisimamisha miguu yangu kwenye mwamba. Huu mwamba ni Yesu. Haleluya. Kwa sababu maandiko anamwambia kwamba akamwambia Petro ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa hiyo mwamba upande mmoja ni Yesu, au ni ufunuo kuhusiana na Kristo Yesu ama Yesu mwenyewe. Kwa hiyo yeye ndiyo mwamba. Kwa miguu kusimamishwa mwambani, maana yake kushikamanishwa na Kristo. Kwa hiyo huku kunampa huyo anayeshikamanishwa naye kumwezesha kutembea kwenye sheria, maono, kanuni na mashauri ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana utasoma ya kwamba akaisogeza miguu yangu kando. Kusogeza miguu kando maana yake kutolewa kwenye mwamba au kutolewa kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo Petro akajua ya kwamba jambo lile lilikuwa linaleta ushirika kati yake yeye Petro na Yesu. Akasema niogeshe na mwili wote. Niogeshe na mwili wote. Kwa kuna vitu ambavyo tunavisoma kwenye ulimwengu wa mwili, lakini ukweli havihusiani na mwili. Vina maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Vina maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Mfano hivi.
Umewahi kujiuliza swali kwa habari ya mambo ambao labda wachawi wanafanya ama waganga? Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, alafu anachanjwa chale chale chale. Nilikuwa namuona mtu mmoja juzi amechanjwa chale hapa mkononi zaidi ya 50 kwenye mkono mmoja, na mkono mwingine hivyo hivyo amechanjwa chale zaidi ya 50. Yaani zimechanjwa kuzunguka mkono kote huko. Nikawa najiuliza swali, okay, lengo la mganga huyu kumchanja mtu chale ni nini? Je, ni kule tu kumchanja mtu damu itoke au nini? Okay, labda niseme hivi. Kuna watu wanaelewa hichi. Labda mtoto analia, na wengine mtoto akiwa analia, labda mtoto mdogo analia, amezaliwa ndani ya miezi miwili kadhaa anaanza kulia sana. Wengine anakuambia huyu mtoto analia, anatakiwa apelekwe kwao, kwa bibi yake au kwa shangazi, alafu akapewe jina au akafanyiwe kitu fulani. Na wakati mwingine au watoto wanachukuliwa wanapelekwa kijijini, wengine wanachanjwa chale hapa chini kwenye tumbo, wanachanjwa tu chale ambao wengine wanaita makeku. Na baada ya kitu hicho mtoto anaacha kufanya nini? Kulia. Ile chale si kama mtu anachanjwa, maana yake basi ingesababisha maumivu na mtoto aliye zaidi. Kwa nini mtoto aache kulia kwa kuchanjwa chale? Hii ina maana kubwa zaidi ya kwamba kwa kufanya hivi, si tu kwamba mtoto kinachompa kunyamaza ni anahamishwa kutoka kwenye utawala mwingine, anapelekwa kwenye utawala mwingine, au anapelekwa kwenye mamlaka nyingine, au anapelekwa kwenye milki nyingine, au anamilikiwa na wengine. Na kwa sababu hiyo inampa yule mtoto kunyamaza kwa sababu amekabidhiwa kwenye madhabahu fulani. Sasa kama kitendo hicho kidogo kidogo tu, chale tu mbili au moja, mtoto ananyamaza, halii tena usiku. Au mwingine anapewa jina, and amelia kwa sababu alikuwa anahitaji jina, ameenda akapewa jina. Kuanzia sasa wewe utachukua wa jina, utakuwa unaitwa Maria. Alafu mtoto anaacha kulia. Kwa nini huku mjini ama kwa nini hapo ulipo ukampa jina ukamwita wewe utakuwa unaitwa Maria? Kwa nini asiache kulia mpaka apelekwe huko huko anapopelekwa? Maana yake kuna kitu kikubwa zaidi ya tukio hilo. Unanielewa? Kuna kitu ambacho yuamkini haukioni au haukijui, lakini ni kikubwa kuliko hata tukio hilo. Ni kikubwa kuliko hilo tukio ama kuliko hicho kitendo. Mfano, kuna watu fulani ambao walienda kwa mganga tena. Alienda huyu mtu na mganga akamwambia ya kwamba nenda katafute jogoo mkubwa, kalete jogoo. Huyu mtu akaenda akamchukua jogoo, alafu akaambiwa ampeleke yule jogoo akamzungushe jikoni. Akafanya vile ambavyo aliambiwa. Alafu akaambiwa ukimaliza zunguka nyuma ya nyumba mchinje. Akafanya hivyo. Ana mtoto wa kiume. Yule mtoto akaanza kudhoofika mwili, hakui tena. Akawa anaenda jikoni, kuna amejikunyata hapo kwenye jiko la kuni, alafu anaanza kuwika. Anaanza kuwika. Lakini kitendo ambacho kilifanyika kwenye mwili ni kidogo sana.
Yule mtoto ameletwa sasa, sio mtoto. Ukimwangalia alivyo na umri wake, vitu viwili tofauti kabisa. Aongei, ajui kuongea tena chochote, na alikuwa mzima kabisa, lakini akaanza kuwika baada ya ile tukio, baada ya ile tukio. Lakini kitu kilichofanyika ni kidogo sana, lakini matokeo yanakuwa makubwa kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa hivi ndivyo ambavyo na mguu, ya kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukavisoma vidogo sana, lakini vina maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa nini? Kwenye ulimwengu wa roho. Vina maana kubwa sana. Vina maana kubwa sana. Watu fulani wanaweza wakanielewa, haswa labda wale ambao wamewahi kupita kwenye kujua spidi ya tatizo lililoko kwenye ulimwengu wa roho. Spidi ya tatizo au kasi ya tatizo ambalo linatokea kwenye maisha ya mtu, haswa linapokuwa kwenye ulimwengu wa roho. Yani hivi, mfano Yesu, maandiko yanasema hivi ya kwamba shetani alimchukua Yesu akamwonyesha miliki yote ya dunia na fahari yake yote kwa siku ngapi? Dakika moja. Sasa nataka uione hiyo dakika moja ya kiroho. Dakika moja ya kwa dakika moja akamwonyesha miliki yote ya dunia. Dakika moja, miliki yote ya dunia, fahari yote ndani ya dakika moja. Unaweza ukajikuta labda kwenye ulimwengu wa roho, labda unaota kiatu kimekubana, mfano labda kiatu kimekubana na unatafuta kutoa kiatu kinakuumiza, ukang'ang'ana kukitoa kwenye mguu labda sekunde 5. Unataka kutoa, unatumia nguvu, unatumia nguvu, unatumia nguvu, mwisho unakitoa. Hivyo visekunde ambavyo unaviona kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba nimekazana kazana, vikija kwenye ulimwengu wa mwili ni miaka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ni kitu ambacho umekiona kwenye ulimwengu wa roho, lakini unapokuja kukishughulikia kwenye ulimwengu wa mwili sio kitu chepesi. Sio kitu kirahisi. Mfano, kuna mtu ambaye aliota ameng'atwa na kitu fulani, akang'ang'ana kutoa yule mnyama aliyemng'ata kwenye mkono wake, lakini ameng'ang'ana kutoa, aliteseka sana kutoa, lakini mwisho alitoa. Hilo tatizo lilipokuja kutokezea kwenye mwili lilimchukua zaidi ya miaka 10 kuondoka. Lakini kwenye ulimwengu wa roho amefanya nini? Limechukua dakika 2-3. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili limechukua miaka na miaka na miaka. Kuna tafsiri ya ulimwengu wa roho na ya ulimwengu wa mwili, aswa kwenye swala la mguu, aswa kwenye swala la mguu. Unaweza ukaona mguu wako labda umezama kwenye tope, lakini swala la kutoka kwenye tope hilo linaweza likachukua sio maombi ya dakika moja, sio maombi ya masaa mawili, sio maombi ya masaa matatu kwa ajili ya kujinasua kutoka hapo. Labda hebu soma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 18. Yeremia sura ya 18. Yeremia sura ya 18. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutaviangalia kwenye miguu, lakini ukweli ina vitu vingi sana nyuma yake. Kwa hiyo tunapofika kwenye suala la kuomba kwa ajili ya kunasua mguu wako kutoka mahali ambapo umeshikwa, usichukulie kirahisi. Bwana Yesu atusaidie. Usichukulie nini? Usichukulie kirahisi. Kwa sababu mtego, mfano mtego ambao unategeshwa kwa ajili ya mguu wa mtu kukamatwa, na bahati mbaya ukaingia kwenye mtego huo, gharama ya kujinasua kutoka kwenye huo mtego inakuwa ni kazi sana. Yeremia sura ya 18 mstari wa 22. Yeremia sura ya 18 mstari wa 22.
Umefika? Kilio. Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao, hapo utakapoleta kikosi juu yao. Kwa nini? Kwa nini? Kwa maana wamenichimbia waninase, nao wamenifichia nini? Nao wamenifichia miguu yangu mtego. Angalia pale. Nao wamenifichia mguu wangu mtego. Sasa huu mtego kwenye ulimwengu wa giza au kwenye ulimwengu wa roho upande wa adui, unaweza ukaona ya kwamba ni kitu kidogo. Ndio maana hapa anasema ya kwamba na kilio chao kisikike kutokea mbali. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho wamefanya, wamemwekea, lakini wamewekea mguu wake, wamewekea mtego, wamewekea mguu wake mtego. Kwa maana wamenichimbia shimo waninase. Hebu sema waninase. Rudia tena. Rudia tena. Nini maana ya kunasa? Wamenitegea shimo ili waninase. Ni kukamata. Kwa lengo walikuwa wamechimba shimo, lakini wakamate nini? Mguu. Alafu anasema ya kwamba nao wameifichia miguu yangu mitego. Hebu sema mitego. Na wala hasemi mtego. Anasema wamenifichia miguu yangu mitego. Maana sio kitu kimoja ambao umefichia, ni mitego mingi ambao umeficha kwa ajili ya miguu yake. Angalia mtego mmoja ambao walikuwa wameuweka, 38:22 Yeremia hapo hapo. Angalia, anasema mitego na sio mtego, maana yake mingi. Kwa hiyo inaweza ikawa amefichiwa mtego ambao umewekwa kwa ajili ya kunasa miguu, labda nyayo ama kisigino, au mtego labda kwa ajili ya kuhusika na viatu. Mtego kwa ajili ya kunasa kisigino au vidole ama nyayo au kushughulika na kiatu. Kama kuna majira ambayo niliwahi kuteseka wakati Mungu ananisemesha juu ya mambo fulani, ni wakati huo nimeota ndoto ninapaswa kwenda mahali, na kule mahali ambapo napaswa kwenda napaswa niwe nimevaa viatu, na ninakumbuka ilikuwa ni viatu vyeupe. Lakini kwenye ulimwengu wa ndoto hivyo nikajikuta ya kwamba vile viatu kimepotea kimoja, nikawa sina kiatu kimoja, nikakikuta kiatu kimoja, lakini nikakuta kingine kipo, lakini sicho kile, yani havifanani. Kwa hiyo kimoja cheupe, lakini kimoja sio kile. Ili ni kutafuta kile kiatu cheupe kwa muda mrefu sana, na mpaka nikaja nikashtuka ya kwamba sijakipata kiatu na nimechelewa. Ili nilazimu kurudi kwenye maombi tena ya kuanza kutafuta kiatu, yani ni maombi ya kutafuta kiatu kilichopotea. Kwa hiyo nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Siku nyingine nikaja nikaota ndoto niko pale pale pale, naanza kutafuta kiatu kingine cha pili. Alafu nikaona mtu ambaye amechukua hicho kiatu akaenda akakificha. Kwa hiyo nikaanza kupambana na yule mtu, nikamshinda, nikamnyang'anya kiatu changu, alafu nikavaa. Kwa hiyo nikawa na viatu vyote viwili sasa, viatu vyote viwili vyeupe. Na baada ya hapo kila kitu kikaanza kubadilika. Kila kitu kikaanza kubadilika. Ndani yangu nikaanza kusikia shauku ya kumtumikia Mungu. Ndani yangu nikaanza kuisikia sauti ya Mungu. Ndani yangu nikaanza kupata maelekezo mbalimbali. Lakini ni kiatu kilipotea, na kilipotea kwenye ulimwengu wa roho kwa dakika chache, lakini gharama ambayo nililipa kwa ajili ya kutafuta kiatu kwa njia ya maombi kwenye ulimwengu wa roho ilinigharimu muda mrefu sana. Haikuchukua sijui mwezi mmoja au miezi miwili au miezi mitatu. Nilikaa kwenye maombi mpaka kuja kukipata, ilikuwa sio kazi nyepesi. Kwa hiyo adui anaweza akategea mtego kiatu. Ndio maana kama utasikia kwenye wale ambao walioleza zile ndoto zao, utaona kuna mmoja anasema ya kwamba kiatu chake kikabanduka soli. Kikabanduka soli. Kwa hiyo sio kitu chepesi katika ulimwengu wa roho vitu vya namna hiyo. 38 anasema hivi, 38 ule mstari wa 22. Kitabu cha Yeremia 38 ule mstari wa 22 anasema hivi. Umefika? Soma 1 2. Watachukuliwa, watatolewa na kuchukuliwa kwa wakuu wa mfalme wa wapi? Na wanawake hao watasema, rafiki zako walio karibu wamefanya nini? Na kufanya nini? Ehe. Na kwa kuwa nini? Miguu yako imezama matopeni sasa, wamegeuka na kurudi nyuma. Angalia. Kwa sababu miguu yako imezama matopeni. Miguu yako imezama matopeni. Utaona huko nyuma anasema walichukuliwa hao wanawake wapelekwa kwa mfalme, kwa wakuu wa mfalme wa mahali fulani. Lakini anasema sababu gani? Kwa sababu miguu yako imeingia, imezama kwenye matope. Sasa fikiri ya kwamba miguu yako imezama kwenye matope, nini maana yake? Utakuwaje? Ndio maana sasa kwenye ile Zaburi ya 40 anasema, Bwana, uitoe miguu yangu kwenye nini? Kwenye shimo la uharibifu, kwenye udongo wa utelezi. Sasa angalia, yule yuko kwenye udongo wa nini? Wa utelezi, mahali ambapo anateleza. Lakini huyu hapa miguu yake imezama, sio amekanyaga matope. Kuna tofauti ya kukanyaga matope na kuzama kwenye matope. Miguu yake imezama kwenye matope. Kwa hiyo huko mbele anasema ya kwamba wamerudi wapi? Anasema ya kwamba wamegeuka na kurudi nyuma. Wamegeuka na kurudi nyuma. Ule mstari unaofuata pale utaona anazungumza tena, afu anasema si yake, anasema bali utakamatwa kwa mkono wa mfalme wa Babeli. Kwa hiyo kitu gani ambacho nataka ukione? Linaweza likatokea tukio dogo hivyo ya kuona ya kwamba miguu yako iko kwenye matope, au miguu yako imepata shida fulani, au umefungwa mguu, lakini lazima uchukue hatua ya ziada kwa ajili ya kunasua mguu wako na kutoa mguu wako katika shida hiyo, ili kwamba basi uweze kuwa salama. Kwa sababu miguu yako ikishikwa, nitakuja kukuonyesha, kwa sababu nilikwambia kwamba miguu yako ikishikwa hivi ni rahisi sana aliyeshika miguu yako kuipotosha miguu yako. Aliyeshika miguu yako ni rahisi kuipotosha miguu yako. Sio kukupotosha wewe, kuipotosha miguu. Sio kukupotosha wewe. Ni rahisi akaipotosha nini? Miguu yako. Akaipotosha miguu yako. Ndio maana sasa kule kwenye kitabu cha Maombolezo tuliangalia pale ya kwamba ameshika miguu yangu na kufanikiwa kwangu kukapita kama wingu. Yaani kufanikiwa kukaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezekano aliyeshika miguu akaipotosha. Kuipotosha miguu maana yake ni nini? Akaitoa moja, anaweza akaitoa kwenye njia, Au akaishawishi miguu yako ikatae. Nitakufundisha kwa mbeleni zaidi. Lakini akaifundisha miguu ikatae kufanya kitu fulani. Ndio maana sehemu nyingine anasema ya kwamba Mungu akawaondolea Israeli miguu. Sehemu nyingine anasema ya kwamba wakanyesha kwa miguu yao. Yaani miguu yao inanyeshea kitu au inamwaga maji, miguu yao, miguu yao. Sasa hii nitakuonyesha kwa undani. Lakini kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 21 ule mstari wa 8, 21 Wafalme wa Pili ule mstari wa 8, tunaona pale anasema ya kwamba na miguu yao wakaipotosha miguu yao. Kwa hiyo aliyekamata mguu ana uwezo wa kukuondoa kwenye fursa. Aliyekamata mguu ana uwezo wa kukuondoa kwenye kweli. Aliyekamata mguu ana uwezo wa kukuburuza. Ana uwezo wa kukuburuza na kukutoa kwenye mafanikio. Ndio maana nasema ya kwamba wakaipotosha miguu. Kwa hiyo wana uwezo wa kuondoa miguu yako kwenye eneo fulani. Ndio maana ni vyema sana kumuuliza Mungu ya kwamba hivi Baba Mungu, miguu yangu iko wapi? Kwenye swala hili ninalojifunza kwangu shida iko wapi? Kwa sababu ni rahisi sana wapendwa, ukachukulia kirahisi. Ni somo kama somo jingine, unajifunza, unajua kumbe kuna mguu, alafu unaondoka hapo. Lakini usipotaka, usipochimba ndani, usipoingia ndani zaidi, itakuwa ni ngumu kuweza kupata kile ambacho kimefichwa. Nakumbuka niliwahi muomba Mungu juu ya kutaka kujua kwa habari ya miguu yangu. Na hivyo ni kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa naona kwenye maisha mahali fulani ya viendi. Kwa hiyo nikaingia mbele za Mungu kumwambia Baba, nataka kwa habari ya miguu yangu, nijue kwa habari ya miguu yangu, na nijue ya kwamba miguu yangu iko wapi na mimi niko wapi. Nilipoomba sana nikajikuta nikaota ndoto niko tokezea mahali, lakini kama natokezea mahali sasa naenda kwenye mji, lakini mahali nilipokuwepo ni kama jalalani, jalala kabisa, ni kuchafu sana, lakini kuangalia chini miguu yangu niko peku, sina viatu, na niko le eneo ni kama jalala. Nikaanza kutembea shivyo, natoka lakini kwa shida, lakini nikatoka pale. Alafu nilipotoka pale nikatafuta maji masafi, nikaanza kunawa na maji, alafu nikapata viatu. Maisha mwilini kwenye hilo eneo yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ngumu saa nyingine kuona, kwa sababu niwaambieni kitu, kwenye mambo ambayo ni nyeti, mambo ambayo ni nyeti, mara nyingi sana shetani huwa akipata upenyo kwenye maisha ya mtu kama hivyo, kukamata mguu, anachokifanya lazima ashughulike na kumpofusha mtu. Ampofushe mtu. Anapofusha. Anapofusha nini? Anapofusha macho, anapofusha fikra. Ukipofushwa unaweza usione. Ndio maana mtu mmoja aliniambia juzi ya kwamba, mtumishi, naomba uniombee, ninaota ndoto mbaya sana. Naomba niombee, mimi sitaki tena hizi ndoto. Nikamwambia moja, mshukuru Mungu kwa sababu unaota ndoto. Cha kwanza, uko kwenye kiwango gani cha kiroho? Kaambia, lakini kwenye hicho kiwango ukisema niombe usiote ndoto, unamaanisha nini? Sasa nikamtolea mfano yeye, nikamwambia ni sawasawa unapozungumza juu ya vitu hivi, labda ndoto, maono, sauti ya Mungu kwa namna yoyote, dhamiri ya mtu, Kama vitu vyote ambavyo Mungu anaweza akavitumia kwa ajili ya kuleta jumbe mbalimbali, ni kama mtu anayeendesha gari, na pale kwenye gari, pale mbele kwenye gari kuna kitu tunaita dashboard. Kuna vitu vingi sana pale. Kuna mishale iko pale inakuonyesha kama ukikanyaga mafuta, ina mshale unakuonyesha umetoka namba 1 labda mpaka namba 5 au 3, inategemea na vile ulivyokanyaga mafuta. Lakini pia itakuonyesha mshale wa joto la engine, ya kwamba engine ikiwa na joto kali, ule mshale utakuonyesha ya kwamba uko mahali fulani, na ukivuka hapo itakuonyesha kwamba hapa uko kwenye hali ya nini? Ya hatari, ya kwamba ukiendelea aidha engine ilipuke au gari lizime. Kwa hiyo inakuonyesha. Lakini pia kuna mshale unaokuonyesha ya kwamba hapa sasa hivi huna mafuta. Mafuta yako level hii sasa hivi mafuta yameisha, karibia yanaisha kabisa, na inapoendelea kuisha na taa itawaka nyekundu ya kwamba nazima sasa. Umekataa kusikia mshale, sasa nazima, taonyesha na taa nyekundu. Na zile taa nyekundu saa nyingine inawaka, ikiona uelewi kabisa inaanza kuwaka haraka haraka, ise ndo naondoka. Bwana Yesu atusaidie. Sasa fikiri ya kwamba hivyo vyote havijawekwa ili kumkomoa mtu. Sawa eh? Sasa huyu mtu anasema ya kwamba nataka, staki nianze niote hizi ndoto. Ni sawa sawa unasema nataka uzime hizi taa zote. Huu mshale unaonionyesha mafuta sijui unashuka mafuta yako kidogo, zimeni au upandishe ufungie pale kwenye full. Ifie gari hapo, lakini mafuta yanaonekana yako full. Lakini kumbe hakuna kitu. Kwa ni kama usipoota, maana yake dashboard ya gari yako imefanya nini? Hamna saini yoyote. Hiyo ukifikia hapo ni hatari zaidi. Kwa nini? Hakuna chochote. Saa nyingine mtu kwenye ndoto hiyo anaweza kaota anakimbizwa na mbwa, ya kwamba oh, hivi nafanya nini? Nafuatiliwa na adui. Anachukua hiyo inamsaidia kwenda kwenye maombi. Lakini wewe huoti chochote. Ndio maana huwa anasema kwa watu ambao wana hatari kubwa sana ni wale ambao hawaoti chochote. Huoti chochote. Nilikueleza kuna mama mmoja, yeye alikuwa anaota sana. Yaani ana vitu vingi sana, anaota vitu vingi sana. Na alikuwa anaomba sana kwa ajili ya kwao. Kawa anaonyeshwa mavitu ya ajabu ajabu kule kwao na mavitu ya ajabu ajabu. Siku moja akamtokezea mzee mmoja kwenye ulimwengu wa roho na akamsemesha juu ya vitu fulani. Alipomsemesha juu ya hivyo vitu, akaona, akaja akaota tena ametokea joka. Yule joka akatoboa mguu, na anisema ni joka mkubwa sana. Akatoboa mguu wake hapa kwenye nyayo chini, akaingia kwenye nyayo, kwenye hilo shimo akaingia, na anamsikia akipita huko ndani, huko ndani, huko ndani, na anasema ni mkubwa sana. Akaingia, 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 akaishilia kwenye mguu hivyo. Kuanzia siku hiyo ndio kawa ndio mwisho wake kuota ndoto. Haoti tena. Haoti tena. Sio nzuri, sio mbaya, haoti tena. Kwa hiyo je, huyu mtu kuto kuota tena ni hali njema au hali mbaya? Kristo Yesu tusaidie. Kwa hiyo wale ambao hawajaona, ndio maana nimesema ya kwamba sasa Ibilisi wakati mwingine haswa kwenye maeneo nyeti, akimpata mtu atatumia kanuni ile ile aliyoitumia kwa Samsoni. Kwa Samsoni walipomkamata, waliponyoa nywele, walifanya nini? Wakamtoboa macho, wakampofusha macho, akawa haoni. Ndio maana hata hakuona tena haja baadaye ya kufanya nini? Ya kuishi. Alipoua lile pigo la mwisho, na yeye akafia kule. Nini? Macho yamepofushwa. Na hii ilikuwa ni kanuni pia ambayo ipo kwenye Biblia ya watu ambao wanatishia, watu ambao ni tishio. Hii ikiwepo pamoja na wafalme, na watu mbalimbali walikuwa wakikamatwa. Ndio maana unasoma hata kina Hezekia ya kwamba walipokamatwa wakapofushwa macho. Usione, ujue dunia inaendaje. Uoni chochote. Sasa hii ni kanuni. Ni sawa na mtu mmoja ameniambia, mtumishi, mbona nateseka naotaka kila siku ndoto miaka mingi ya kwamba mimi ni kipofu. Yaani anaota yeye ni kipofu. Kwa hiyo kwenye mwili hana shida yote, anaona vizuri. Lakini akiota anaota yeye ni kipofu. Maana yake adui akishikilia baadhi ya watu haswa kwenye mambo nyeti, anawapofusha. Anashughulika na macho yao asione. Kwa sababu saa nyingine ukiona inakusukuma au inaongeza ndani yako mzigo ya kwamba yani kweli ninanawa miguu lakini nimeshika badala ya sabuni nimeshika kinyesi. Itakusukuma kuomba, itakupeleka kufunga, lakini wewe huoni chochote, huna la shari wala huna la heri, wote mbaya wote nzuri. Ndani yako hata msukumo. Hata tukisema ya kwamba kila mtu aingie kuomba kwa ajili ya mguu wake, utaomba kutimiza sheria ya Luka amesema tuombe. Lakini aliyeona ya kwamba mguu wake umeng'atwa na nyoka, una meno ya nyoka, atapambana kuhakikisha ya kwamba anatoa meno ya nini? Ya nyoka. Aliyeota ya kwamba mguu wake anatembea kwenye lami na lami inashika miguu yake, akitaka kunyanyua nyanyuki, ataomba kwa spidi, ataomba akimaanisha tofauti na mwingine. Kwa nini? Kwa sababu huyu ameona. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini huyu ameona? Wewe umeona nini kwa habari ya mguu wako? Au umepofushwa? Niangalie machoni. Maana naweza nikaona hapa. Huyu kipofu haoni, kapofushwa. Mguu wako wa namna gani? Sasa unafikiri kama kuna mtu ambaye ana miguu ambayo inanyeshea miguu, Ibilisi akuonyeshe kabisa kweli, akuonyeshe miguu yako, unatembea barabarani, unatembea kwenye mashamba, alafu miguu yako huku inatoa maji kama bomba. Yaani wewe unatembea tu miguu yako inatoa maji, vitu vinastawi. Kwa hiyo Ibilisi anajua. Ndio maana nilikwambia mfano huyu yule mtu ambaye anasema ye alikuwa aota mguu wake ni mguu wa dhahabu, watu wanakimbilia kukatakata vipisi vipisi. Sasa unafikiri ya kwamba Ibilisi anaweza akakuonyesha kila kitu uone? Kwa sababu kuna watu wakionyeshwa miguu yao hapa ya kwamba wana miguu ya dhahabu, wana miguu ya kikuani, miguu ambayo ina uwezo wa kukausha dhoruba, maji, miguu ambayo ina uwezo wa kuseta joka na mwanajoka. Ibilisi akakuwa, Mungu akakuonyesha hiyo miguu yako ya kwamba huyu ana miguu ambayo imeweka ya kuseta joka, sio nyoka, joka. Hili limguu litakuwa likubwa kwa sababu linamseta, sio nyoka, joka. Simba na mwana simba anaseta kwa miguu yake. Sasa unafikiri Ibilisi anaweza akakuruhusu uone? Ndio maana nimekwambia akipata mwanya anashughulika na macho ya huyo mtu. Na Mungu, ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 18, asa na macho ya mioyo yenu yapate kutiwa nuru, ili mpate kujua tumaini la wito mlioitiwa. Macho yako ya moyo yatiwe nuru, ili ujue umuhimu ama ukubwa wa mguu wako. Siri zilizoko kwenye miguu yako. Siri zilizoko kwenye miguu yako. Nini? Inawezekana mguu wako ni mguu wa chuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una mguu upi?
Mwangalie jirani yako, muulize wewe una mguu upi? Mwangalie usoni, inawezekana amepofushwa, yupo yupo tu hatajielewi. Haoni. Ndio maana maandiko sehemu nyingine yanasema watu hawa nimesema mimi ninyi ndinyi miungu na wana walio juu nyote pia, lakini hawaelewi. Wamekuwa watu wa ajabu ajabu, hawaelewi. Yaani anajaribu kuwaeleza mamlaka ambayo wanayo, lakini hao watu hawafanyi, hawaelewi. Hawaelewi. Anasema hivi, hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Misingi yote ya nchi imetikisika. Hawafahamu, hawajui, hawatambui. Wanatembea kwenye giza. Lakini misingi ya nchi imetikisika. Yaani unatembea, misingi ya nchi inapoangalia mguu wa huyo mtu, misingi ya nchi inatikisika. Kuzimu wanatikisika. Lakini mtu mwenyewe huyo hafahamu, haelewi, hatambui kilichoko kwenye mguu wake. Lakini misingi ya nchi inatikisika kwa ajili ya aina ya mguu. Kwa ajili ya aina ya mguu. Bwana Yesu atusaidie. Siku moja nilipewa kuchungulia mguu, niliuangalia ule mguu hivi, alafu nikaangalia mguu wangu, nikaona mguu wake wa tofauti, mpaka nikautamani, lakini mwenyewe wala haelewi. Anaishi kienyeji yenyeji tu. Lakini ana mguu wa ajabu. Basi huu mguu ningekuwa na mguu namna hii, kuzimu wangetambua. Kuzimu wangetambua. Kuzimu wangetambua. Kuna mdada mmoja yale alipewa mguu wa ajabu sana. Ule mguu alikuwa na yuko kwenye kanisa fulani. Watu wanaweza wakaomba wakaomba. Mchungaji wake anaweza akaomba kwa ajili ya kuombea kitu, kumwombea mtu. Akaomba hata masaa matatu. Kama ulikuwa unakemea pepo, pepo alitoki. Yeye akija, alikuwa ni mdada. Akija anaongea neno hili, wewe toka. Hicho kimekimbia. Mguu wako wa namna gani? Hebu angalia mguu wa jirani yako. Maskini ya Mungu, inawezekana ana tena na magongo. Una mguu wa namna gani? Una mguu upi? Una mguu upi? Katika jina la Yesu. Hakuna kitu ambacho ibilisi anachukia kama ujue mguu wako ni mguu wa namna gani. Kuna kitu ambacho ibilisi anachukia. Anachukia ujue hiyo siri. Anachukia wewe ujue ya kwamba mguu wako ni mguu upi. Kristo Yesu atusaidie. Hebu nyosha mikono yako miwili mbele. Oh, muda umeisha. Na nilitaka tukague miguu hapa. Muda umeisha. Itabidi kesho tukague miguu. Una miguu ya namna gani? Kwa nini ibilisi apambane na wewe kukupofusha macho? Una miguu ipi? Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, hivi mimi nina miguu ya namna gani? Bwana Yesu, umenipa miguu ya namna gani? Hiyo miguu ni ya namna gani? Wewe Lucifer, wewe Lucifer, kwa nini umeishika hiyo miguu? Ni ya namna gani mpaka uishike? Kwa nini umeishika? Ni ya namna gani? Uko tayari kuiachia? Wewe Achia miguu. Hey. Utamani kuiachia, utaki kuipoteza. Ndio maana umehusika kushughulikia macho yake, asije akaona ana mguu mkubwa, asije akaona ana mguu wa dhahabu, asije akaona ana mguu wa kikuani. Katika jina la Yesu, sikia wewe Lucifer, huo mguu sio mali yako, ni mali ya Bwana. Kwa jina la Yesu umewekwa na Mungu aliye hai. Achia mguu wake. Ndio, anaachia. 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 Huo mguu mkubwa, huo mguu wa kuseta, mguu wa kuseta majoka, mguu wa kuseta majoka, mguu wa kuseta majoka, mguu wa kuseta ufalme wa giza, huo mguu ambao umeshikwa kwa jina la Yesu, mguu wa kuseta kwa jina. Hebu kemea, kemea, tumsaidie mtu mmoja hapa. Kuna mtu mmoja wa kumsaidia saa hii. Kemea, kemea, kemea. Achia mguu wewe, achia mguu wewe, achia mguu kwa jina la Yesu. Achia, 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 toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. My God, kemea tu. Yeah. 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 Oh, ongeza, ongeza, ongeza. Ujui thamani ya mguu wake. Ujui, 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 ujui. Kemea tu, kemea, kemea kwa jina la Yesu. Nileteni huyo mtu hapa katika jina la Yesu. Kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu. My God, my Jesus, my Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mguu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea tu, kemea tu, kemea. Yesu mlete hapa. Kemea tu. My friend, we kemea. Ongeza sauti yako. Ongeza. Ongeza. Mguu wa dhahabu. Mguu wa dhahabu. Mguu wa dhahabu. Mguu wa dhahabu. Kwa jina la Yesu uachiliwe. Uachiliwe, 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 uachiliwe. Kwa jina la Yesu achia. Toka, achia. Yes, anaachia. Anaachia. Achia mguu. Huyo mtu aliyepewa mguu. Mguu mkubwa. Mguu mkubwa. Mguu mkubwa. Mguu mkubwa. Kwa jina la Yesu ambao unafikisha paka katikati ya familia. Kwa jina la Yesu maombi yake akiomba. Kwa jina la Yesu misingi inatikisika. Kwa jina la Yesu acha, achia. Mwachie. Mwachie. Wahudumu saidia kule nyuma. Mwachie. Kwa jina la Yesu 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 mwachie, mwachie, achia, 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 achia. Toka. Kemea. Ongeza. Bado. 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 Kwa jina la Yesu, madhabahu za kichawi, madhabahu za kichawi, madhabahu za kichawi, madhabahu za kichawi zilizoshika mguu mkubwa, madhabahu za kichawi zilizoshika mguu mkubwa, madhabahu za mauti zilizoshika mguu mkubwa, achia wewe, toka kota rabakaseke, toka, achia mguu, toka, achia mguu katika jina la Yesu. Madhabahu za kichawi zilizoshika mguu mkubwa, toka, achia, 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 achia mguu mkubwa. Hebu sema achia mguu mkubwa. Tena. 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 Tena.
My God. Jesus. Ehe. Mguu unatoa moto. Mguu unaotoa moto. Ni mguu lakini unatoa moto. My God. Mguu unatoa moto. Wewe toka, achia. Oh, kemea, kemea, achia huu mguu. Achia mguu, achia mguu, achia mguu. Kwa jina la Yesu, moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu, mguu mkubwa unaotoa moto. Kwa jina la Yesu. Ibilisi, achia, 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 achia. Achia paka kwenye magoti, paka kwenye mapaja. Kwa jina la Yesu. Achia moto, achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Yes, anaachia. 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 Yes, kemea, anaachia. Kemea, anaachia. Haiwezekani kushikwa huo mguu kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Wa mguu wa kuume, wa mguu wa kuume, wa mguu wa kuume, kwa jina la Yesu, mguu wa kuume, kwa jina la Yesu. Toka, achia. Acha kwa jina la Yesu. Acha kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Toka, achia kwa jina la Yesu. My God. My God. My God. Bado. Bado. Kuna mtu mmoja hapa bado ana mguu mkubwa. Mguu mkubwa. Mguu mkubwa. Jesus. Mungu, ni maombi yangu kwenye maisha yangu. Moja kati ya watu ambao Mungu atanipa, moja kati ya watu ambao ni muhimu kwenye maisha yako pia, ni watu waliopewa huo mguu hapo. Huo mguu. Baba, asante kwa kunipa watu wa namna hiyo pia. Asante kwa ajili ya watu wenye miguu mikubwa walioko hapa, ambao wamejengewa ngome kwa sababu ni tishio. Tayari. Hebu kemea. Anaachiliwa. Yes. Achia huyu mtu kwa jina la Yesu. Huyu mtu mwenye mguu mkubwa namtaka achiwe. Namtaka, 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 namtaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Toka kwa jina la Yesu. Achia mguu na utaka huo mguu. Sasa nautaka. Namtaka. Namtaka kwa ajili ya Mungu, nautaka huo mguu. Kwa ajili ya Mungu nautaka huo mguu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia mguu kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu.